Sasa nataka niwaambie hawa ambao unakuta anaenda kwa mganga anapewa dawa ya mali. Mimi niambiwa nitakufa, kisha kufa nitafufuka, watanitengenezea mazingira ya kupata matatizo, niugue, nipate ajali kama ajali, nife. Baada ya kuwa nimekufa nitakuja sasa nifufuke baadaye ndo niwe na hela. Kwanza nikishakufa wakaniambia nitakuwa umeoa. Kisha kuwa umeoa, mnaenda wote na mwanamke, mnakunywa dawa pamoja. Kisha kunywa dawa pamoja, wewe unakufa. Ukishakufa mke wako ndo atakuwa anakuona mle ndani, watakuja watafanya mazishi, watakuzika na nini. Ukishakuzika yeye atakuwa anakuona, utaoza mwili mzima. Ukishaoza utakuja sasa unatoa funza. Zile funza mke wako atakuwa anazifagia, anaziweka kwenye vindoo vya lita, vindoo hivi, vindoo ndoo vya lita 10 hivi. Unakuwa unaweka mlo, unaweka na mpaka unaoza, unabaki skeleton tupu, mifupa mitupu. Kisha bakia mifupa mitupu, kwa baadaye sasa utajirudi. Maana alisema unakufa miezi 2, baadaye utafufuka, utarudi sasa kwenye vile vifupa vimebaki vimelala kitandani, utarudi momo, utakuwa mtu tena. Sasa ambacho ni sikujua, akasema ukishakufa pale, ukishakufa unapofufuka, nataka watu wakikwambia bana, mbona tulikuzika, nataka ukatae futi 200 na mwanamke wako asiseme chochote. Ndani utakuwa unanuka, mke wako ataona ile harufu, atasikia ile harufu, lakini hautakuja. Watu wakiingia ndani chumbani hawakuoni wala hawasikii harufu. Yeye kwa sababu umeshirikiana na yeye, kuna dawa anakunywa, ndio maana inamtokea vile. Baada ya hapo ukishafufuka, zile funza walizotoka kwenye mwili wako ndo zinakuwa ni fedha. Sasa
Zinakuwa na kikomo hizo pesa au?
hizo fedha ukichukua unakuta zimejaa tena. Kwa hiyo unakuwa ni mtumia hela pasipokuwa na biashara yoyote. Lakini ninavyofahamu kwa ufahamu wangu wa mambo ya giza, zile fedha lazima zitakupa madhara baadaye. Masharti yapo mengi tu, masharti yapo mengi, lakini zile fedha lazima ziwe na madhara, kwa sababu nimejionea kwa vitu ambavyo nilikuwa nikipewa. Nimepewa mputira, nilikuwa napata tu hela tudogo tu. Sasa sembuse wewe ambaye umepewa hela nyingi zimejaa malita 10. Kwa hiyo nipewa mputira ilikuwa inanipa 21,000 kwa wiki, lakini ilinipa madhara, itaka kuondoa mtoto wa jirani baada ya kuwa imekosa damu. Kama nilivyokuwa nimeambiwa itakuwa naichinjia kuku, lakini ilitaka kuua mtu kwa sababu ilikosa damu. Kwa hiyo hata hizo wanasema hazina masharti, na wengi nasikia sikia wanasema wanaitaka hiyo dawa. Na juzi kuna mtu alikuwa ananiuliza, anasema anataka aende akachukue dawa ya hivyo, alienda Kibondo akaambiwa hivyo. Kwa hiyo nikawa nimemuonya, nikamwambia bana, utakapojiingiza huko umetengeneza mikataba fulani, utalipa tu, lazima utalipa. Kwa hiyo nawashauri watu kwa kweli wasifanye. Sasa kwenye safari yangu mpaka nikaacha nikaokoka, baada ya kuwa sasa nimekutana na watumishi wa Mungu akaanza kunifundisha, na mimi nikikumbuka kwa watu wanaoomba ni walikuwa kidogo wananisumbua, siwafanyii kitu. Kwa hiyo nikawa na mimi nimeanza kujifunza. Nimeshasema ile begi nilienda kulitupa, ilikuwa limejaa nguo, fimbo ilipotea yenyewe. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuokoka, nikawa vizuri, nikaanza na mimi kujifunza kuomba. Mpaka sasa hivi nadhani nimeshajua kuomba, niko vizuri. Na kama mtu yoyote akihitaji kuniona kwa ushauri anaweza akanitafuta tukazungumza naye kawaida tu. Nafanya kazi za kawaida, mimi ni fundi wa vitu vya umeme. Hapa duniani nilivyokuja kuvigundua kwa utafiti niliofanya ni kwamba kama wewe ni wakusali, sali sana, fanya maombi sana, yani uhakikishe unajiombea ulinzi kila siku. Vita ni kubwa, kila mtu anatafutwa kila siku. Kwa hiyo nilichokuja kugundua, mtu ambaye anaishi kwa kutumia maombi, huyo mtu anafaulu, hawezi kupigwa na mtu wa aina yoyote. Ila wewe unayetumia dawa, mimi ambaye nina uwezo kama niliokuwa nao, mtu mwenye uwezo kama wa kwangu anaweza kukufanyia chochote, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo ambao wa mizimu. Mizimu ina nguvu, inapita popote pale. Hata kama una ulinzi wa kimajini, mimi napita, mwenye mizimu napita. Kwa hiyo na zile dawa japokuwa zinakusaidia, ujue kwamba huko mbele zitakuletea matatizo. Lazima, kama hazikuletei wewe, familia yako itakuja iteseke baadaye. Kwa hiyo ulinzi ambao nimekuja kuuona wa kibinadamu, mimi mwenyewe ambao nilikuwa siuamini kwamba mtu anaweza kaishi tu kwa kutegemea maombi.
Ukilitaja jina la Yesu, ukisema uwe unaomba kwa kupitia jina la Yesu na kwa damu yake Yesu Kristo, nimekuja kugundua kuna msaada mkubwa sana ambao hauna masharti, ni kuomba tu. Japokuwa watu wengi wanaona kama watu wanaomtaja Yesu wanatania, lakini mimi nimeona live. Kipindi sijaokoka nimeona, nilikuwa siwezi kupenya kwa mtu ambaye anamtaja Yesu sawa sawa, na sio kumtaja tu, usiwe na dhambi. Huwa kuna kitu kingine ambacho nataka niwape faida wasikilizaji. Endapo ukiwa ni mtu wa ibada sana, kuna pepo unaweza kumtupia mtu inapokuwa ni huo umri wa kulitupa hiyo, kumtupia hilo nilikuwa sinao sana. Hawa wanaotumia uganga wa kusoma dua na nini, hawa wenye uganga huo wanalia, wana aya za kuliseti. Maana mimi nilikuwa upande wa mizimu. Kuna uchawi wa aina mbili na ushirikina wa aina mbili. Kuna kutumia vitabu vya kusoma Qur'ani, halafu huo ni tunaita ni uchawi wa majini. Halafu kuna uchawi wa kutumia mizimu, ambao sisi watu wa mizimu ni watu wa miti, miti sana. Sasa ni watu wawili tofauti. Sasa na nisahau kueleza unaweza ukavipataje hivyo vitu. Kuna mtu anapata hicho kwa kupelekwa na mtu, kwa kudumbukia tu. Kuna mwingine analisishwa mizimu ya kulisishwa. Hutoteseka kama mimi kuanza kuita, kufanyaje, kupewa siku 14, hakuna. Yenyewe ni moja kwa moja na kufuata, kwa sababu imeshatengenezewa mteremko, ishaitwa huko, wewe ulikuwa haupo, ilishaitwa. Sasa sisi ambao unakuta mizimu haikuwahi kuitwa, ndo tunahangaika kuanza kuiita. Sasa wengine wanapoteza hela zao kwenda kwa waganga, anapewa dawa eti inamsaidia. Haikusaidii chochote, kwa sababu kwanza mizimu yenu kwanza ipo. Ulishauliza kama mizimu ipo? Kama ipo, waga mnaifanyia nini? Mnaichinjiaga, mnakusanyika kila mwaka kuiabudu, kwa sababu mizimu huwa inaabudiwa. Sasa kama wewe unaenda kwa mganga unajidanganya kwamba mimi nina dawa bwana, nimetoka kwa mganga na kinga, unajisumbua, yani huna kinga yoyote. Yani unaweza ukatandikwa muda wote, au unaweza ukauliwa tu muda wote, ukasetiwa hata ajali ukafa muda wowote, masaa yoyote unaweza ukauliwa faster tu, kwa sababu unajiingiza kwenye kitu ambacho huna uelewa nacho.
Kwa hiyo usalama umesema ni kwa Yesu.
Kwa Yesu kwa kweli nimeobserve kuna usalama mkubwa sana. Nimegundua kuna usalama mkubwa ambao mtu anaweza kawa amesoma vitu vya hatari, amefanya uganga ule wa hatari, hata ule wa kutumia chura kwa sindano akakushindwa. Yani huwa wanadunda, anakushindwa kweli. Kwa hiyo naomba watu wafahamu hilo.
Kwa sasa unapatikana sehemu gani na unasali kanisa gani?
Kwa sasa nasali kanisa la Miracle Assemblies of God, ni kanisa jipya lipo Malolo Komba Masai, kwa mchungaji Albano Henry. Ndo ananisaidia kunifundisha kuendelea, kwa sababu bado sijakuwa, ndo anazidi kunifundisha kiroho namna ya kuyapiga. Bahati nzuri nayajua, kwa hata kwenye kuingia kwenye maombi kuyapiga na yabamiza kweli vizuri vizuri. Kwa sababu hata kipindi najenga nyumba yangu walinitega huyo chura huyo wa kutoboa huyo. Nikasema sasa hapa kwa sababu nikuta tayari na imani. Nilimtoa nikasikia sisimizi wananipanda kwenye mkono wangu, nikamtupa chini nikaanza kukemea. Kwa hiyo nimepata ushahidi wa kuona, ushahidi wa kusikia, yani ushahidi wa kila aina ambao upo duniani kwenye swala la kutumia nguvu za Mungu, nguvu kumtumia Yesu Kristo kwenye mambo ya kidawa. Nina ushahidi asilimia zote kwamba Yesu anafanya kazi, kwa sababu nimetumiwa mwenyewe baada ya kuwa nimeokoka, nimetupiwa uchawi ule wa kutumia chura, nikamfukua, nilimpeleka kanisani, nikamtolea ushuhuda nilivyombabua, nikamkemea, nikamkausha, na nikaenda nalo lile furushi, nikaenda nalo nyumbani kwangu ndani, nikaliweka na subiria Jumapili nipeleke kanisani. Halikunizuru. Mpaka sasa hivi niko mzima, mke wangu yuko mzima. Alikuwa kipindi hicho mjamzito, akasema utaona ili umeliingiza ndani litanyonya huyo mtoto tumboni. Mke wangu amejifungua salama, safi kabisa. Kwa hiyo yani Yesu namkubali asilimia zote. Zote, yani awapige waue, Yesu namkubali asilimia zote. Hakuna mtu mwingine hapa duniani ambaye anaweza akakupa ulinzi, hakuna. Ni tunadanganyana tu.
Okay, haya msikilizaji, tumemsikia Juma Kazungu na ushuhuda wake mrefu kweli kweli. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi.
Pamoja na yeye yuko na mgeni ambaye ameambatana naye katika studio hapa. Huyu ni rafiki yake ambaye wameweza kukutana huku katika maisha ya kawaida, maisha ya utu uzima. Alisoma naye shuleni na yeye alikuwa ni kipa wao katika sehemu ile ambayo walifungwa magoli mengi kweli kweli pale uwanjani, basi yeye alikuwa ni kipa wao. Yuko hapa naye tutasikia anamfahamu vipi na atatueleza kwa ufupi kuhusiana na Bwana Juma Kazungu. Habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulo Gabriel Magesa, ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma. Ila nimekulia Tabora, nimesoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Hadi sasa niko Tabora.
Okay. Ulikutana wapi na ndugu yetu hapa?
Bwana Juma nilikutana naye shuleni kipindi tunasoma sekondari form 1. Tumesoma naye kuanzia form 1 mpaka form 4. Bwana Juma nilikutana naye sana kwenye shughuli za ujenzi. Shughuli za ujenzi kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa anafanya shughuli za ujenzi. Kwa ndo tukawa naye, yeye alikuwa anajua sana mafundi wengi. Kwa akipata kazi, mimi kama vile kibarua msaidizi wa fundi, anipigia simu na mimi naenda nashiriki katika hiyo kazi. Hapo ndo tulipoanza kujuana vizuri.
Ikawaje ulipomfahamu?
Ndio tukawa hivyo tumefahamiana hivyo kwa rafiki yangu tunashiriki shughuli za ujenzi, lakini kwa upande wake wa pili kwa nayo mambo nilikuwa bado sijamfahamu vizuri. Kipindi hicho tulikuwa form 1, tukaenda form 2, form 2, form 3, ndipo sasa ndo kija kitokeaga hicho kisa hicho kipindi tunashiriki michezo ya interclass, ilikuwa ni form 3 na form 4. Sasa kipindi mimi nilikuwa ni goalkeeper wa form 3. Sasa pindi ndo mechi imekaribia kuanza, akanikabidhi kitu kama sindano, akaniambia bana mshika hapa sindano. Nikamwambia hichi kitu gani bana? Ambaye shika ukachomeke kwenye goli. Kaenda nikachomeka kwenye goli, nakumbuka ilikuwa ni upande wa kushoto. Nikaenda nikachomeka pale, baada ya kuchomeka mechi ikaanza. Sasa kumbe mimi nilikuwa sijui kitu kingine kinachoendelea. Kumbe katika alinipa sindano na kuna mtu mwingine akawa amempa hilo kopo na mdudu. Kwa hiyo kopo lilikuwa kama vile remote ambayo mtu akiwa anakuja kuna maneno ule anatamka. Akishatamka kama mtu anataka apige anapatwa kama vile na kichomi, anashindwa kufunga goli, mimi anapiga shuti dogo, mimi nadaka. Sasa mimi nikawa sifahamu, nilikuwa siku tu yani niling'aa sana, nilikuwa shujaa. Kila shuti likipigwa mimi nikawa nachomoa na daka. Sasa kuna kitu ambacho yule aliyepewa ile kopo alikuja kukosea. Ilikuwa dakika za mwisho kabisa yani. Sasa yule mtu alichokuja kukosea ni kwamba alienda chooni. Alikwenda akaenda chooni. Ilikuwa ni goli karibu goli la huko kwa kipindi cha pili. Mashambulizi yamezidi yani, akaenda chooni. Sasa ndio na chooni kwa dakika za mwisho kama za nyongeza. Ikapigwa ndefu, pigwa ndefu, goli. Kuja kumwangalia yule mtu, mbona yupo? Ndio baadaye tukaja tukauliza alikuwa ameenda wapi? Akaja alikuwa kumbe ameenda chooni. Da, ndio tukaja Alikuwa na remote, kwa amepewa remote.
Alikuwa na remote sasa.
Sasa ndo akaja akaenda chooni. Yaani naye masharti kwa atakiwa aende popote. Akae tu nyuma ya goli. Mtu akija anatamka maneno, anatamka maneno, yaani ndio ilikuwa ndio ulinzi yani. Akitamka maneno anapiga juu ama mimi nadaa kama anakosa. Kwa yule mtu akakosea akaenda chooni. Neno goli nakumbuka nilifungua na kijana mmoja anaitwa Peter. Peter Amedeo ambao ni kakake ni kocha mkubwa sana na nili kocha mkubwa sana hapa na nili anafundishaga timu za hapa na kakake ndio goli akanifunga Peter. Ndio hiyo yani ilikuwa ni nusu finali ambayo tunatakiwa twende finali. Ikafungwa hilo goli, wakaenda form 4, wakaenda finali kwa interclass. Tukamlaumu sana yule. Sasa baada ya mechi kuisha kesho yake sasa ndo akaja akaniuliza ile sindano iko wapi? Baba, sindano gani bana? Mimi sijui lolote. Mimi sindano mimi baada ya kufunga nikachanganyikiwa, nikaiacha hapo hapo golini nikaondoka. Sasa baadaye kama anapita darasani anatangaza. Anasunta. Huyu jamaa anasunta akasema, sasa kama mimi nilishiriki kushika sindano, nikawa mimi nahisi labda naweza nikapata matatizo na mimi. Kwa hiyo mimi nikawa na wasiwasi, anasunta. Sindano iko wapi ile? Alipita karibuni madarasa yote. Mimi nikamwambia mimi sikumbuki, niliacha pale pale. Kumbe katika mimi kumbukumbu zangu hiyo sindano nakumbuka vile kuna wasichana wa form 3 ndio walikujaga waliniona wakati naiweka kama vile kujaga sio wakaibeba wakaipitia, ndio kumbukumbu zangu. Kwa hiyo ndio jamaa akaendelea kuulizia, baadaye hata kipindi naipata mimi hata kuniambia kwamba ile sindano alipata ama alikosa. Kwa hiyo ikaishia tu hivyo hivyo, na mimi nikawa na wasiwasi. Akasema hii sindano kama imepotea mimi naweza nikapata matatizo ama naweza nikatoka duniani nikafa. Kwa mimi nikawa na wasiwasi, lakini nashukuru mimi nilikuwa vizuri hivyo hivyo, matatizo aliyapata yeye. Mimi sikupata matatizo yoyote, nikaa mzima mpaka leo.
Unaweza ukatusimulia pale maisha ya shuleni kwa jumla na Bwana Juma ilikuwaje yani mlikuwa mnaishi naye pale shuleni?
Kwa maisha shuleni tulikuwa tunaishi naye tu vizuri.
Alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo alikuwa ni nanili hodari sana kwenye masomo ya historia. Yaani tulikuwa tunaishi, yani kwa maisha shuleni ilikuwa ni vizuri, kwa mtu kumuhisi ilikuwa ni vigumu. Sio maisha tu ya shuleni, hata maisha ya mtaani, kwa sababu yani katika marafiki zangu tuliosoma nao, yani ndio kabaki rafiki yangu mkubwa sana na mwingine ndio kabaki rafiki yangu, tulikuwa tunaishi naye vizuri, tunashiriki naye kazi. Kwa hiyo kama kwa watu walikuwa wanamuogopa, lakini kwangu mimi kwa mtu wa kawaida tu, yani mtu yani yuko normal, hana matatizo yoyote, yani sina wasiwasi, tunashirikiana, tunafanya kazi za ujenzi, tunaenda huku na huku, tunasafiri huku na huku. Kwa hiyo mimi nika sina wasiwasi wowote, kwa nashirikiana naye kama binadamu wenzetu. Yani nilikuwa tunashirikiana bibi tatizo lolote.
Sawa sawa. Na kulikuwa na watu ambao pengine walikuwa wanamuogopa ogopa shuleni ama kumuongelea vibaya.
Kuna watu walikuwa wanamuogopa kama mabinti kutokana na tabia zake alizonazo, alikuwa anawafuata kwa sababu alikuwa mtu wa mitishamba sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamuogopa, anasema yani hata baadhi ya walimu walikuwa wanamuogopa. Kusema huyu Juma hata na wasiwasi na nikimchapa huyu anaweza kanijia usiku. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanamuogopa kutokana na tabia zake. Sasa wasichana walikuwa wanamuogopa sana, sema hata kumsogelea tu hivi, hata kushikana naye mkono hivi, asema huyu sasa nikamshika huyu afu baadaye nikamfuata nyuma nyuma. Kwa sisi mimi nilikuwa simuogopi, yani kwa maana mtu wa kawaida tu yani.
Kwa hiyo kwenye maisha huku ya utu uzima mmekuja kukutanaje tena?
Kuna maisha ya utu uzima ni kutokana na hizi shughuli zetu hizi za ujenzi, na bado tunaendelea naye. Sasa mpaka sasa hivi yeye ni fundi, kwa na mimi bado naendelea kumsaidia akipata kazi. Yaani tumeendelea kuishi kama vile ndugu, akipata kazi hata nyumba yake aliyojenga nilimsaidia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kuna shughuli hizi ndio bado tuko pamoja, kwa sababu mimi tuko nimeweza form 4 2013 mpaka leo bado tuko pamoja, tunaendelea na hizo shughuli, yani hatuko mbali. Nasema anayoishi na mimi napoishi sio mbali sana. Hata kwenye kuelekea kwenye safari ya wokovu, na mimi nashukuru huyu mwenyewe kupitia yeye, na mimi hapo hapo nikapitia na mimi nikaokoka. Sababu kuna kipindi fulani nienda kwake alipokuwa anaishi Ujiji pale, nikaenda kwa Jumapili, akamwambia bana mimi naenda kanisani. Sema wewe unaenda kanisani wewe? Hebu acha kunitania bana, kanisa mimi kusali lini? Mpaka hivyo anatania. Mimi naenda kanisani bana. Mimi niko bado sijaokoka, niko kama vile namshangaa. Mimi naenda kanisani bana. Na mchungaji wangu hapo uvunguni hapo. Ngoja mimi niende nikasali. Mimi nikapata wasiwasi kweli ukaokoka kama aenda tu kusali ili aonekane. Kwa hivyo hivyo na mimi akaendelea ni convince. Mwisho wa siku na mimi naye neno kaniingia kupitia yeye, na mimi naye nikaokoka. Nikaokoka nikamrudia Yesu, mpaka leo tuko pamoja. Nimeokoka nimrudia Yesu, ndio Bwana mwokozi wa maisha yangu. Na hata na watu wengine yani kwamba wamfuate Yesu, kwamba Yesu ndio Bwana mwokozi wa maisha yako, kwa sababu mimi kupitia inani ushuhuda wa ndugu yangu hapa. Kumbuka neno kwamba anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo mimi nikasema kama mtu anasumbuka na kulemewa mizigo, mizigo yake yote apeleke kwa Yesu, apeleke kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni waongo. Yaani utamla tu hela zake, atafili na watu pona. Lakini ukipeleka mizigo kwa Yesu atakusaidia, atakuwa Bwana mwokozi wa maisha yako.
Kwa hiyo kupitia yeye pia na wewe ulipokea neema ya wokovu, lakini ulikuwa hauamini amini kwamba ameokoka tayari.
Nilikuwa na wasiwasi bado. Hivi kweli kaokoka? Sababu matendo yake nikifikiria yani kwenye masuala ya wasichana nikumbuka jamaa alikuwa yani alikuwa anaweza kupanga yani kwa siku panga wasichana wengi yani asubuhi yani kama dozi. Kwa hiyo na mimi nikasema hivi kweli hivi katoka huko na kuna kutoka ni pagumu. Fikiria huko kutoka ni pagumu kwa sababu kuna raha fulani hivi. Sema mimi kama nadanganya hivi popote nikana bado namchunguza. Mpaka siku nilipokuja kujiaminisha na mimi kweli nikasema kweli ukaokoka na kweli kaokoka, na mimi ndo mpaka leo niko naye pamoja. Na mimi niko nikaamua kuokoka.
Wewe kwa sasa unasali wapi?
Sasa hivi nasali kanisa la Miracle Assembly of God Kombo Masai kwa mchungaji Albano Henry. Ndio mpaka leo nipo na nafurahi sana kwa sababu tuna mchungaji mzuri, kwa bado hatujaza kiroho. Pindi amehamia kule kanisa tuko naye toka huko uzunguni tumehama naye mpaka sasa hivi Kombo Masai na bado tunaendelea kuwa naye. Kwa hiyo namshukuru sana mchungaji Albano kwa ametutoa katika dimbwi la mateso la dhambi mpaka leo tumekuwa watumishi wa Mungu.
Neno la mwisho Bwana Juma, kuna neno ulizungumza kwamba unaweza ukawa na Yesu, unalitaja jina la Yesu, lakini kama unaendelea kufanya dhambi ni kazi bure. Kwenye hili unalizungumziaje kwamba ukilitegemea jina la Yesu tu wakati unaendelea kufanya dhambi linaweza lisikusaidie kweli?
Ndio, sababu nilisahau kidogo, huwa kuna pepo mtu anatumiwa, akishalitumiwa lile pepo kama huwa wanategesha, kama mtu ameokoka sawa sawa, huwa wanategesha, wanakutumia ile pepo Linaweza ukatenda dhambi, ukashawishi ukafanya dhambi, au hata kama hujafanya dhambi unaweza ukatupiwa ukawa na uvivu fulani wa kuhudhuria ibada. Utakapokuwa na uvivu wa kuhudhuria ibada, lile linakupa ule uvivu. Likishakupa ule uvivu, wewe si ulikuwa huingiliki, ambacho nilikuwa naona mtaalamu wangu alikuwa anafanya. Kama mtu anatusumbua, anatupa kitu, anatuma kitu. Akishatuma kitu, si ulikuwa huingiliki, linakuzuia, unaanza kuwa mvivu kufanya maombi, unaanza kuwa mvivu kwenda kwenye kusali, kwa sababu unapoenda kusali, mnapokutana kule kuanza kufanya maombi. Nashukuru na omba na wachungaji waanze mtindo wa kuwa mnapoenda kusali msiende kusali tu kama mnaenda tu kama hizi dini zingine wanavyofanya, mnaenda tu mnasali, sala inakuwa imeshapangwa kwenye makaratasi, Mungu fanya hivi, hamna kitu tena, tunawatesa vibaya nyewe hivyo. Mnapomaliza mnahakikisha mnapiga maombi kanisa zima ya kuweka ulinzi wa hatari, ili hata kama yule alienda alikuta ameshatupiwa lile limtoke likimbie. Huwa linaleta uvivu. Likishaleta uvivu wa kufanya maombi, baadaye inaleta uvivu wa kutokusali, anabaki mweupe sasa. Muda mwingine anaanza kutoa, leo bana niko busy. Ikifika tu muda wa ibada, leo niko busy. Au unaweza ikawa hivi hizi ibada za mazoea, yani kuingia na kutoka ile. Mtu haja, yani ni mwana, ni mtu wa dini ila hajaokoka. Yesu hayumo rohoni. Kwa hiyo ukishatupiwa lile, limeshakupa ule uvivu, ndio sasa unatupiwa kombora la hatari. Yaani kama tulikuwa tunataka labda tukuue, tunatuma kombora sasa la hatari. Si tayari ile nguvu ya kimungu haipo. Kwa hiyo unapoona mtu wa Mungu umeanza kupata uvivu, kuwa makini, kuna kitu kinakuja. Mfano kwa kina mama, kina mama napenda ni wasisa sana. Kina mama anapokuwa ameokoka, watu wanamtafuta vijana wanamshindwa, anatupiwa. Akishatupiwa ataanza kujifanya niko busy, Jumapili kifika niko busy. Yaani anakuwa ni mtu tu wa nyumbani. Alikuwa anafanya maombi, anaamka usiku saa 8 usiku anapiga maombi, haombi tena. Baadaye sasa ndo kama alikuwa ni mtu anamtafuta kiuhuni, ndo mtu anaenda sasa. Kama ni vijana, unakuta labda kijana wanamtaka labda wamharibie. Sisi huwa tuna ile kuharibiana. Unakuta mwenzako anafanya biashara anawini, wewe unauza labda sana. Sasa huyu napigaje huyu? Basi wao wateja wake wahamie kwangu. Kama anafanya biashara kwa kutegemea damu ya Yesu, anazungusha damu ya Yesu kwenye biashara zake, biashara inatoka. Sisi majirani sasa tunachokifanya, tunatupa kitu cha kumfanya asifanye maombi, asahau kufanya maombi, alegee kwenye wokovu, alegee kwenda kwenye ibada. Anapolegea kwenda kwenye ibada, baadaye hata kuomba atakuwa haombi, anakuwa na ule ulokole wa mazoea kwamba mimi si nishaokoka bana, niko vizuri. Anaanza kujihesabia haki. Kumbe sisi huku huwa tunaona kwamba huyu sasa hivi hana nguvu. Kwa sababu ukienda, mfano mimi kipindi nina fimbo, nilikuwa nikienda kwa mtu, kama ni mtu ameokoka, alafu ukienda unaona kabisa panaingilika. Kwa hiyo mnapoona sasa panapenyeka, ndio mnatupa sasa kitu kama ni kuchafua biashara yake. Damu ya Yesu tayari kwenye biashara imeshatoka. Mnachimba kitu, mnachimba shimo. Kuna mti fulani, huu mti unaitwa mkora. Nadhani ni mkora. Huu mti unakuwa wanapasua sana mbao, mbao zake ni nzuri. Mkora ule huwa ukikua mkubwa unakuwa na matunda fulani, ni kama vimatunda, vimbegu tuseme. Una vimbegu sio matunda. Vile vimbegu ni vyeusi. Lile dude linakuwa na kakichwa kekundu. Lile dude bwana ni baya sana. Lile dude ukichimbiwa nyumbani kwako, yani hata kama ni ndoa mtafu, yani ndoa itakufa hapo hapo. Yani ndoa itakufa likisemewa maneno likachimbiwa tu pale pa kuingilia. Mnaweza mkaa mpo mjini mnaongea vizuri na nini, mkidumbukia tu nyumbani hamuelewani mke na mume. Wakati mjini mlikuwa mmetoka out nini fresh safi, mmeenda kanisani mnacheka, mmetoka kanisani vizuri. Mkifika tu pale nyumbani vurugu zinaanza. Sasa lile dude unalichimbia tu pale kwake kwa kuingilia, au kama ni biashara unalichimbia kwenye biashara yake. Lile dude utakapolichimbia unaliambia, nani nataka huyu wateja watu hili dude si baya jeusi na rangi nyeusi wa inoka. Yaani wateja wasimuone kama hili dude ambavyo haliwezi kuonekana usiku likiwa hivi. Kwa hiyo mkishalisemea maneno asiuze biashara yake. Mimi ndo ni biashara yangu hivi inang'aa. Akishamaliza kuna mti fulani, ule mti ni una ufagio, kijijini wanatumia sana kufagilia. Ule mti huwa ukikua unakuwa mweupe, unakuwa kung'aa. Ule mti unaitwa safisha nyota ule. Ule mti huwa ukichukua sasa, kama umeshamsetia, kama ni jirani yako na unampa mkosi, umeshalichimbia lile. Baada ya kuwa sasa ameruhusu sasa, Kama bado yuko fire, hauwezi kwenda kuchimba pale. Utakuwa unaona vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hapo umeshamtegua sasa, kama kwenye wokovu umemtengua mguu, haendi tena, kama ni kanisani ameshakuwa mpuuzi. Sasa wewe ndo unachukua ile dawa unakuja unaiuzia kwenye biashara zako pale. Kwa hiyo utakuwa unaona rundo lote unauza wewe tu, huyu anakuwa anabaki anapiga tu kelele. Niende kwa mganga nifanyeje? Kwa hiyo unakuwa umeshamtenga, anaanza kusema Yesu anisaidie. Kwa hiyo mtu uliyeokoka unafanya biashara ya aina yoyote, hakikisha ukiona uzembe wa kuomba, ujue hapo kuna kitu umetumiwa. Huwa kinatumwa tu bana, nendeni huyo mkamzofishe, aache ibada zake za ajabu ajabu.
Sasa kuna wengine wanafanya biashara lakini bado wanatumia hizo dawa. Kwa mfano wanaika vitu gani, sijui wanaita wateja, wanafanyaje? Hawa wana hatari gani?
Wale kitu ambacho nimekigundua, wale ambao anakuwa ni mtu ameokoka lakini anapofanya biashara anatumia dawa, pale ni kama anajisumbua, kwa sababu dawa zile huwa zinafanya kimizimu. Mizimu unapoenda kule ni kama unaikorofisha fulani hivi. Kwa hiyo pale unapopata riziki ni Mungu, kwa sababu hana uchoyo, ameamua akupe tu, lakini zile dawa hazijakuletea chochote. Yaani hizo dawa hata kama ungezitupa ukafukua ukaacha kwenda kwa mganga, yaani hicho kipato unachokipata utaendelea kukipata, utauza kama ulivyokuwa tu unauza kawaida. Kwa hiyo mtu anayeenda kanisani huko anatumia na dawa anajisumbua, ni kama anajisumbua fulani. Na wa hivyo kumzindika mimi ni simple, kwa sababu nikichukua ile dude nikienda kwenye nani una hao wabeba mbao ukiwaagiza wanakuletea tu mengi, utakuwa unamzindika mmoja mmoja tu. Kwa hiyo ukiletewa lile dude, yale madude yale mbegu ya mikola yale madude ni mabaya sana. Hata waganga wanaotumia chekeche wanayatumia sana. Anapopiga kifana kwa kupiga chekeche, mimi mwenyewe nimeshawahi kuendesha chekeche. Unapogonga chekeche yako pale chaka chaka chaka, ukimwaga tu wa. Halafu kuna tumiti tuwili twa kusimama hivi kwenye ramli, wale waenda kwa waganga, mnajua waganga wa chekeche, kwa sababu kuna waganga wa majina wa chekeche. Wa chekeche ndo sisi wa mizimu. Kwa hiyo vinaposimama tu vile kuna kidude ambacho kimoja kimti, kipande cha mti, ule mti sio unaitwaje kwa Kiswahili, kile kimti kitakaposimama, afu ile dude ili mkombe gula mkola likaja likalala hapa hapo. Kwa wataalamu wa kusoma chekeche ni kwamba nyumba yako imezindikwa tayari. Kwa lile linatumika kuzindika, afu kwa waganga tena huku linatumika kuwapa taarifa kwamba kule kuna nini kwa huyu mtu. Kwa hiyo naamini watu usiani, kama ni biashara, ukifika tu asubuhi anza kukemea, anza kuomba. Huwezi kujua usiku ameweka au la. Fanya hivyo. Na wachungaji pia, ujumbe kwa wachungaji. Wachungaji msiwafanye waumini wenu wakawa wanateswa. Mna uwezo wa kuwafanya wasiteswe. Hakikisheni kila mnapomaliza ibada mnamsihi Mungu awalinde. Hata kama mtu alikuwa ameshatumiwa lile pepo, mnahakikisha yale mapepo mnayataja kwamba kama kuna pepo linalowazuia watu kuja ibadani, kama kuna pepo ambalo linawazuia watu wakifika majumbani kwao wasiwe na amani. Kwa wachungaji wakijaribu kuwa wanatutamkia maneno mazuri, tunahisi sisi waumini wao tutakuwa vizuri kibiashara, kwa sababu mkiwa tena maskini tena hamwezi kumwabudu Mungu vizuri.
Sawa, hebu tupatie mawasiliano. Watu wengine wanaweza kuwa na maswali mengi hapa, wanatamani wakuulize na jinsi ya kukupata ikawa shida. Hebu tupatie mawasiliano.
Mawasiliano yangu ni 0688 08 55 55. Tarudia namba ya simu natumia Airtel 0688 08 55 55.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika tamati kabisa ya ushuhuda. Ushuhuda mzuri ambao tuliupatia jina la simulizi ya uchawi wa kununua. Usitafute nguvu za giza kwa ajili ya kukulinda, kwa ajili ya kukupatia bahati, kwa ajili ya kukufanya wewe uwe mtu fulani. Huo ni uchawi ambao unaununua na utakuja kukugharimu sana. Mtafute Mungu katika maisha yako. Kila kitu kwake kinawezekana. Ushuhuda huu na ukufungue sana, bila shaka utakuwa umebarikiwa. Lakini pia kama una maoni kuhusu ushuhuda huu, ruksa kabisa kuweza kuandika maoni yako katika upande wa comments hapo chini ili niweze kusikia maoni yako.
Unaweza pia ukasambaza ushuhuda huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Share ili habari hizi ziwafikie watu wengi. Kumbuka pia kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel hii na ubonyeze alama ya kengele ili kuendelea kupata kila kitu ambacho nitazidi kukileta. Zipo shuhuda nyingine nyingi ambazo zitafuata kupitia hapa hapa. Kikubwa, endelea kukaa nami kila siku ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nakuletea. Lakini kwa wewe ambaye unao ushuhuda mkubwa, ushuhuda ambao utaweza kuwabariki watu, hebu nitafute ili tuweze kusikia ushuhuda wako, tukupatie nafasi. Hakuna sehemu kubwa ya kumwaibisha shetani na kumfanya shindwe kama ushuhuda. Ushuhuda ni sehemu ambayo inafungua watu na kumzoofisha sana shetani. Tushirikiane katika nafasi hii. Shuhuda zote ni bure, hatufanyi biashara, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usiogope kuhusu masuala ya gharama, njoo ili watu waweze kubarikiwa. Uwe na siku njema. Naitwa Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Tukutane wakati mwingine. Asante kwa kuwa nami katika siku ya leo. Kwa heri.